Habari za wakati huu na karibu katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Hii leo utakuwa nami Omar Katanga, na tuanze na taarifa kuhusiana na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez amekanusha uzushi ambao umekuwa ukisambaa mitandao ya kijamii ya kwamba nahodha msaidizi wa klabu hiyo Mohamed Hussein maarufu kama Shabalala anataka kutimka na kujiunga na mahasimu wao wa jadi Young Africans. Joyce Mwakalinga anasimulia zaidi.
Barbara amethibitisha kwamba bado nahodha msaidizi huyo ni halali ya Simba Sports Club na ataendelea kuwa sehemu ya kikosi hicho, kauli ambayo ameitoa alipotembelea shule ya Fountain Gate.
Shabalala anakwenda Yanga, aendi Yanga?
Haendi Yanga, ni mchezaji wetu, ni mchezaji halali wa Simba na Mungu akipenda ataendelea kuwepo Simba.
CEO huyo wa klabu ya Simba ambaye amejipatia mafanikio katika muda mchache ametembelea Fountain Gate kuangalia wachezaji wanaoweza kuwasajili kwa ajili ya timu zao za umri mdogo.
Na upande wetu tunaangalia usajili ya under 17 na under 20 na timu kubwa. Tukianza na academies kama Fountain Gate, tutaleta example. Unakumbuka Arsene Wenger alileta nini kipya 15 years ago? Alikuwa na scout directly from Arsenal Youth Academy. Ndio hivyo hivyo tunajaribu kutengeneza partnership nzuri na Fountain Gate.
Mwenyeji wake hapa ni mkurugenzi wa Fountain Gate Japhet Makau ambaye amekiri kufurahishwa na ujio wa CEO wa Simba Sports Club.
Sio siri kwamba Simba ndio klabu kubwa Tanzania kwa sasa na ndio klabu ambayo iko well organized katika Tanzania. Kwa hiyo unapotembelewa na mtu mkubwa kama huyo unapata faraja sana, kwa sababu unaendelea kujifunza vitu vikubwa na pengine unaona kwamba vitu ambavyo unavifanya kuna watu nje wanavithamini. Kwa hiyo sisi tumeupokea ujio wa Simba kwa faraja kubwa na imetutia moyo sana kuweza kupata mgeni mkubwa huu.
Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Kuelekea mchezo wa ligi ya Vodacom Tanzania Bara kati ya vinara wa ligi hiyo Young Africans dhidi ya Gwambina utakaopigwa kesho saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kaimu kocha mkuu wa Yanga Juma Mwambusi amekiri ugumu wa mchezo huo, lakini amesisitiza kwamba ushindi ni muhimu kwao. Lakini kocha wa Gwambina Mohamed Badru yeye anaamini maandalizi ya kikosi chake yanatosha wao kupata matokeo chanya dhidi ya wananchi.
Mchezo wa kesho kwa mimi mwalimu na maona kwamba ni mechi ngumu. Hatuwezi kubeza kwamba nafasi waliopo Gwambina basi ni nafasi mbaya katika ligi, hapana. Ushindani wa ligi ni mkubwa msimu huu na wao ni moja katika timu bora. Wana wachezaji wazuri, wazoefu, wakongwe na wengine wa mchanganyiko na wana mwalimu pia vile vile mzuri. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wamekuja hapa kutafuta kutuzuia sisi Yanga, lakini kikubwa tumejiandaa vizuri, tumeandaa timu kiufundi iko vizuri na kikubwa tunataraji kwenda kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3 katika mchezo wetu wa kesho.
Tumejiandaa vizuri. Kama alivyosema mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu naamini Gwambina wametoka kupoteza mchezo juzi. So sidhani kama watakubali pia kupoteza mchezo unaokuja kesho, lakini tuseme sisi kama Yanga, of course nimesema kila mechi tunahitaji kushinda. So tumejiandaa vizuri na mimi naamini kwa uwezo wa Mungu mechi kesho itakuwa nzuri kwa upande wetu.
Kama Yanga mafanikio yao ni ya kwao, na sisi Gwambina tuna expect kufikia mafanikio ya Yanga. So bado timu yetu ni changa na ndio kwanza imepanda msimu huu katika ligi kuu. So tuna expect kuwa game yetu na Yanga itakuwa ni tough, itakuwa ni ngumu, itakuwa ni nzito. Lakini kama technical bench, mwalimu mkuu na benchi zima la ufundi limejiandaa kwa mchezo wa Yanga. Wakija kwa kutubeza watakuja wanaweza kupata matatizo wao, lakini wakija kwa kutuheshimu mchezo utakuwa mzuri na utakuwa unapendeza kwa washabiki, na matokeo yote tunaweza tukayapata kwa game ya kesho baina ya Yanga na Gwambina, kwa sababu na sisi tumejiandaa kwa kuondosha rekodi ya Yanga ya kuwa hawajafungwa bado katika msimu huu.
Tumejiandaa sasa kukabiliana na mchezo wa kesho, na mchezo wetu sisi wa kesho tunauangalia kwa tahadhari kubwa sana. Kama unavyojua tumetoka kupoteza mchezo uliopita, kwa hiyo tuna uhitaji sana wa matokeo chanya katika mchezo wetu wa kesho, lakini uhitaji wetu wa matokeo chanya katika mchezo wa kesho hautufanyi kutokuwaheshimu Yanga. Yanga ni timu bora, timu kubwa, timu kongwe. So tutaingia na discipline ya hali ya juu katika mchezo wa kesho kuweza kutaka matokeo chanya.
Na katika uwanja wa Azam Complex nako kutakuwa na vita nyingine ya alama tatu kati ya KMC na wanajeshi wa mpakani Biashara United, ambapo makocha wa timu hizo Marwa Chamberi wa Biashara na kocha msaidizi wa KMC Habibu Kondo wote wametamba kuondoka na alama tatu katika mchezo utakaochezwa saa 10 jioni.
Wachezaji wote wako salama na tupo kwenye kambi yetu ya mazoezi, watu wote bado tuko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kingine tumejitayarisha kuona kwamba tunashinda mchezo. Tunajua mchezo utakuwa ushindani sana na tunajua sasa hivi malengo yetu mwanzo wakati tunajitayarisha ilikuwa kupata ubingwa wa nchi, lakini kadri tunavyozidi kucheza mechi zetu unaangalia nafasi yenu sasa iko wapi. Sasa hivi tunaona nafasi yetu kwenye ubingwa haipo, lakini tuna nafasi kwenye top 4 pale. Kwa hiyo sasa hivi tunapambana kuhakikisha kwamba tunaingia pale, na ili tuweze kuingia lazima tushinde michezo yetu ya mbele, na mchezo wetu wa kwanza ndio huu hapa ambapo uko mbele yetu, na nadhani huyu ndio ana nafasi yetu. Kwa hiyo sisi tunahitaji hiyo nafasi na wachezaji wanalielewa hilo, na tumejitayarisha kuona kweli tunapata hizo pointi leo na tunaenda kwenye nafasi hiyo ya 4.
Kwanza nikiri mchezo wa kesho utakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu katika timu bora katika msimu wa ligi hii ni KMC na ukiongelea Biashara wamo katika hizo mbio za timu bora. Kwa hiyo mchezo utakuwa na ushindani mkubwa na mchezo utakuwa ni mgumu. Lakini sisi tumejipanga kupata matokeo kwa sababu ndio dhamira yetu. Tuna malengo ambayo tumejiwekea kumaliza katika nafasi za juu kwenye msimamo. Kwa hiyo tunahitaji kila mchezo ambao uko mbele yetu kupata matokeo ili kukamilisha malengo yetu.
Utakuwa ni mchezo wa akili sana, ni mchezo ambao tunataka ku maintain na wenyewe wanataka kutuvuka. Kwa maana kwamba tukishinda mechi hiyo basi tutakuwa na nafasi ile nzuri, na wenyewe wana ulazima kushinda mechi hiyo kwa sababu kwamba wanaturudisha nyuma kwenye jedwali. Kuelekea kwenye mchezo huu baada ya sisi kucheza na Yanga juzi, nitakuwa na kosa huduma ya baadhi ya wachezaji. Kwa maana ya kwamba kuna wachezaji watatu ambao hawatakuwepo katika mechi, ambao wamejaza kadi, wana kadi wote wamejaza kadi tatu. Ina maana kwenye mchezo wa kesho nitakosa huduma zao. Vile vile kuna kama mmoja kaugua ambaye vile vile, kwa hiyo kwa ujumla nitakosa wachezaji wanne kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo kwetu sisi inakuwa ni kazi ngumu, lakini all in all wachezaji wapo wengine na najua watachukua mikoba ile na wataweza kuwakilisha timu vizuri. Nitamkosa naibu kapteni ambaye ni Leni Kisu, hatakuwepo, amejaza kadi tatu. Kuna Baraka William atakuwa pia anakosa, amejaza kadi tatu. Kuna Ali Kombo Musa amejaza kadi tatu na Ibrahim Dunguli amepata ni mgonjwa, hatakuwepo katika mechi ya kesho.
Kikubwa sisi kama wachezaji tunatambua mchezo wa kesho ni muhimu sana kwetu. Ukiangalia nafasi tuliyokuwepo pale na mwenzetu ambaye anatufuatia, tunajua naye amejipanga vizuri kuhakikisha anatafuta hizi pointi. Kikubwa sisi kama timu tunahakikisha mchezo wa kesho tutajitoa kupambana kuhakikisha tunapata pointi tatu.
Azam. Naam, kikosi cha Azam FC nacho kimejichimbia jijini Dodoma kikiendelea kujifua kujiwinda dhidi ya Dodoma FC katika mchezo wa ligi kuu utakaochezwa Alhamisi hii, ambapo kocha msaidizi Bahati Vivier amekiri utakuwa ni mchezo mgumu kama anavyoeleza Joyce Mwakalinga.
Jeshi kamili la matajiri wa Chamazi likiendelea na mawindo ya kusaka alama tatu, na hii ni baada ya kushinda mchezo wao uliopita dhidi ya JKT Tanzania uliopigwa Ijumaa. Waswahili husema mwonja asali huonja mara moja, ndicho kinachoonekana kwa Azam FC baada ya kuvuna alama tatu katika mchezo uliopita. Wameshanogewa na wanazitaka nyingine licha ya kwamba wanaamini mchezo utakuwa mgumu.
Tunaelewa kwamba wamepoteza michezo miwili kuwa ni hali sio nzuri. Wanahitaji na wenyewe kutafuta pointi kwenye mechi yetu. Ila kwa sisi ni kwamba tunahitaji kutafuta mwendelezo wa pointi zetu, na imani mechi itakuwa ngumu kweli, itakuwa ngumu, ila tutakabiliana nayo ili tutafute pointi tatu za kurudi nazo nyumbani.
Matajiri hao wa Chamazi kwa sasa kikosi chao kipo kamili na hakuna mchezaji yeyote mwenye majeraha kuelekea mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji.
Yes, kikosi kiko vizuri, watu wote wako vizuri, hatuna mgonjwa hata mmoja. Au swali la wenye walikuwa kwenye wako nje ajili ya kadi, wote wanarudi uwanjani na imani kwamba wote tutatarajia kutia uwanjani wata perform vizuri kutafuta matokeo mazuri kwa timu.
Ni wachezaji wa Azam FC wakiwa wamemaliza kujinoa tayari kabisa kwa ajili ya kuwakabili Dodoma Jiji katika mechi itakayochezwa Aprili 22 jijini Dodoma. Na Azam FC inakwenda kuwakabili Dodoma Jiji wakiwa katika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 50 na wakiwa wamecheza michezo zaidi ya 20. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Na tutazame mabingwa watetezi wa Tanzania Bara Simba leo wamewasili jijini Mwanza kufanya mazoezi katika uwanja wa Nyamagana ikiwa ni sehemu ya kujiandaa na mchezo wao wa VPL dhidi ya Kagera Sugar utakaochezwa Aprili 21 katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Akizungumza mara baada ya mazoezi yaliyofanyika, kocha Didier Gomes amesema kikosi hicho kipo kamili kwa mchezo huo licha ya kumkosa Bernard Morrison kutokana na adhabu ya kadi tatu za njano.
We let the player who start the match yesterday in a rest. It was very important because we have a lot of match, we have a lot of challenge, and we have a match on Wednesday, on Saturday, on next Tuesday. So we need to be very, very clever and very carefully with our player. It's very important also to make a turnover, and we need to change every match 2 or 3 players because it will be very, very difficult for one player to play all the match in 90 minutes. So it is why yesterday we let Luis and Tadeo, for example, on the bench. Also Chris. We have to be very, very clever, and we need to organize our session, our match very well because we need to win everything. Like I said to the player, we must count on everybody. So we have to show on every training, in all match that you are able to play with a Simba. But for sure we need everybody now. And I will make some change for sure on the Wednesday's match. For example, Luis will play. It's very important. But also we need to let some player in rest. Okay, we don't underrate any team. We respect everybody, and Kagera Sugar is a very good team. But for sure we need to make some change because we have many, many, many challenge until our league champion quarterfinal. There is anyone except Morrison, but everybody is ready to fight, Morrison, because he has a free yellow card.
Kwa nukta hii basi tupate mapumziko mafupi. Tarajia tena kuendelea na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani, usiondoke. Naam, karibu tena na tuendelee na taarifa zetu za michezo. Mashabiki wa Simba mjini Bukoba wamefanya kikao cha kuweka mikakati mbalimbali ya kuipokea timu yao, wakitamba ushindi kwa sasa ni muhimu sana kwao licha ya kupaswa kuwa na uzalendo na timu ya Kagera Sugar. Nicolaus Mark Ngaiza anaripoti zaidi.
Licha ya kutambua kuwa Kagera Sugar haipo katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi, mashabiki hawa wamesema kuwa wamepanga kuhamasishana kuongeza nguvu, wakitambua nafasi ya ushabiki kwenye mchezo.
Wote wanawake wote wanaoipenda Simba wote wanachama, wapenzi, washabiki, tuwe pamoja Kaitaba, lazima tuna jambo letu.
Tumejipanga vizuri kabisa na imani Mwenyezi Mungu atatuwekea wepesi, tutashinda na tunashinda. Wanawake wamejipanga vizuri kabisa na wanakuja kuishangilia timu yao ya Simba. Simba iko vizuri.
Wananchi wote nchi nzima wanajua kwamba Simba sasa hivi inacheza mpira wa kiwango gani.
Licha ya kuwa katika nafasi ya pili ikitanguliwa na Yanga, Simba ipo nyuma ikisalia na michezo kadha ambayo wana Simba wanajiaminisha kushinda, ingawa sasa inakutana na Kagera ambayo imefanya mabadiliko ya benchi la ufundi na kupata sare mfululizo tangu mabadiliko hayo. Nicolaus Makngaiza, Azam Sports, Bukoba.
Makocha wa timu za Coastal Union na Mtibwa Sugar wamesema kuwa timu zao zimejiandaa vizuri kuhakikisha wanaibuka na ushindi kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaochezwa Jumanne hii kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Mbali na makocha hao, pia manahodha wa timu zote mbili nao wamezungumza kuelekea katika mchezo huo.
Kwa Hansi anaendelea vizuri, lakini sidhani kama naweza kumtumia kesho kutokana na ushauri wa daktari, lakini so far anakwenda vizuri kutokana na jeraha alilokuwa nalo, lakini waliobaki wote alhamdulillah wako vizuri, na mimi atakayepangwa naye pia atatimiza wajibu wake. Tunawaheshimu Mtibwa pamoja na kwamba wapate matokeo mazuri, hiyo ni sehemu ya mpira. Hata sisi kuna kipindi tulipita kwenye kipindi hicho cha matatizo kama hayo. Kwa kwenye mpira hiyo inatokea. Kubwa ni kwamba sisi tunajiandaa kucheza na Mtibwa, tunaamini tunacheza na timu iliyo nzuri, timu iliyo imara, timu inayojitetea nafsi yake.
Ukikutana na adui naye anakuwa amejipanga. Zile mechi ambayo hatukuweza kucheza vizuri kwa sababu wenzetu walikuwa wamejipanga vizuri, lakini Tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwalimu aliona makosa na amerekebisha na tumeweza kuyashika.
Wapo baadhi ya wachezaji ambao tutawakosa kutokana na majeruhi. Wapo karibu wachezaji wa 4 tutawakosa, lakini hakuna jinsi, waliopo wengine itabidi wapambane kuweza kuhakikisha timu inafanya vizuri.
Na tuangalie pia taarifa kuhusiana na kocha wa Ruvu Shooting Charles Boniface Mkwasa amewaomba mashabiki wa timu yake kujitokeza kwa wingi uwanjani Jumatano hii katika mchezo wao dhidi ya Mwadui FC dimbani Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Mariam Songoro ana taarifa zaidi.
Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ikiwa inaendelea, kikosi cha Ruvu Shooting kipo kwenye mazoezi tayari kwa mtanange kati yao na Mwadui FC kutoka mkoani Shinyanga, mchezo unaotarajiwa kuchezwa siku ya Jumatano kwenye uwanja wa Mabatini ulioko Mlandizi mkoani Pwani. Hivyo wapenzi na mashabiki wameombwa kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu yao ya nyumbani.
Kwanza nianze kuchukua nafasi hii ku apologize au kuomba radhi kwa mashabiki baada ya kupoteza mechi ya Tanga ambayo kwamba hatukustahili kupoteza, lakini tulipoteza kwa sababu ndo matokeo yamekuwa hivyo. Ni mchezo ambao kusema kweli tuliukamata toka mwanzo hadi mwisho, lakini matokeo siku za mwisho yanakuwa muhimu. Lakini niseme tu kwamba tuna siku chache za kufanya marekebisho kuweza kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 nyumbani.
Tuangazie pia taarifa kuhusiana na sakata la baadhi ya klabu za mpira wa miguu barani Ulaya kuanzisha ligi yao binafsi ikihusisha timu 12 tu imechukua sura mpya ulimwenguni baada ya rais wa UEFA kutoa kauli tata dhidi ya baadhi ya waasisi wa harakati hizo juu ya kuanzishwa kwa ligi hiyo. Ikiwa ni tamko lenye siku mbili zenye gumzo ulimwenguni. Tunaungana hapa na mchambuzi wetu James Samuel akifafanua zaidi.
Ya 8.
Kikubwa sema ni vita. Ni vita inayohusisha watu wanao finance mpira na vyama vinavyosimamia mpira na kushuka moja kwa moja mpaka kwa mashabiki. Tunafahamu kwamba soka limeshikwa na bara la Ulaya, na bara la Ulaya unazungumzia UEFA. Kuna mtikisiko mkubwa, taarifa zilipoanza kutoka hapo jana kwamba kuna wale wakubwa wanatarajia na wameshatengeneza mfumo wa ligi ambayo wao watataka waicheze kuanzia msimu ujao. Wametengeneza huo muundo, ni vilabu 12 vya nchi za Ulaya ambavyo kuna timu 6 za England, kuna timu kutokea Hispania, timu 3 na kuna timu ambazo zinatokea Italia. Na baada ya hilo vuguvugu, timu za kutoka Portugal nikimaanisha Ureno au Faransa na hata German tuliwasikia CEO wa Borussia Dortmund alizungumza kwamba nao pia walireject, yani walikataa mpango wa wao kuhusishwa kwenye hicho kitu. Wakasikika PSG pia wakisema hivyo, rais wa Porto pia akasema hivyo, na kuna vilabu kadhaa ambavyo vinasema kwamba vyenyewe vilikataa huo mpango. Lakini ukiwaangalia waliokuwepo wale 12 ndio wale ambao wana taswira ya michuano mizima ya Ulaya. Ni watu ambao ni wakubwa. Unaozungumzia Real Madrid ambao ni mabingwa wa kihistoria wa ligi za Ulaya pale, unaozungumzia Liverpool, unaozungumzia Manchester United, unaozungumzia Barcelona, unazungumza kuhusu AC Milan, unazungumza kuhusu Inter Milan, unazungumza kuhusu Juventus Turin. Ndio vitu ambavyo vilikuwa vinasisimua na vilikuwa ni vikubwa. Na baadaye taarifa zilivyokuwa zinaendelea, unaona kabisa kwamba wale kuonesha hili jambo liko serious, viongozi walianza kuresign kutoka kwenye ACA, ile chama ambacho kilikuwa kinasimamia michuano ya Ulaya. Mmoja wapo kama Agnelli ambaye ndio yule kiongozi wa Juventus ambaye yeye ni kiongozi toka 2012 yupo pale, na unakuja kuona mtu kama Hedwood naye inatoka tena list ya viongozi ambao wanaonekana wao ndio muundo huo wa Europa Super League itavyokuwa. Rais wake ni Florentino Perez, makamu wake unaona watu waliokuwepo pale wameshiba, kina Agnelli, wakina Edward wako pale, viongozi kutokea club kama Arsenal unawaona pale wapo. Ndipo mkanganyiko mkubwa ulipoanza kuibuka. Lakini unaona sasa upinzani unatokea wapi? Upinzani unatokea kwenye baadhi ya vilabu husika kuona kwamba mbona hakuna ushirikishwaji. Kwa sababu mfano jana baada ya mechi ya Manchester na Burnley, kocha aliojiwa Nimeona Ole Gunnar Solskjaer akasema hana ufahamu mzuri kuhusiana na hilo jambo na anaomba aende huku. Ikatajwa klabu yake kama ni moja kati ya klabu ambazo zimehusika kwenye huo mchakato. Yeye hakutoa maoni akasema hivyo. Tukaona taarifa ya Jurgen Klopp akasema unadhani watu watafurahia kuona Madrid na Liverpool wanacheza kila msimu wanakutana? Yani ule msisimko ni kama utakuwa unaondoka. Tukaona tena Hans Flick wa Bayern Munich leo ametoa taarifa pia, makocha waoneki kuona hiyo. Baada ya kutoka makocha, taarifa inaanza tena na kukua, wachezaji pia waonekani kufurahishwa na hicho. Kampeni mpya saizi ni wanasema ball, song and dream ni kitu ambacho huwezi kukinunua. Lovren alionekana, Podence ameonekana kupost, Bruno Fernandes wa Manchester ameonekana kupost, Ander Herrera wa PSG ameonekana pia kupost. So wachezaji wanasema walikuwa wanakuwa wakiona historia ya vitu ambavyo vilikuwa vinawasukuma kwenda kufanya. Kwa hiyo msisimko wa kombe la dunia, UEFA Champions League ni vitu ambavyo wameanza kuviishi wakiwa wadogo. So wanaona hakutakuwa na uhalisia kwenye Europa Super League. Lakini wenyewe ambao ni viongozi wakubwa ambao wana initiate au wanaweka msisitizo wa kuwepo kwa hiyo Europa Super League wana sababu zao, na sababu zao pia walizoziweka, moja kati ya kitu ambacho kipo wanasema kwamba kumekuwa na unyonyaji mkubwa kwenye vyombo ambavyo vinasimamia huu mpira, kwamba pesa inaingia lakini inakoenda siko inafika kwa walengwa. Namna ambavyo wao wanataka ichezwe ni vile vile fomu ya UEFA katikati ya wiki afu mwishoni mwa wiki waachie ligi zingine ziendelee. Kwa hiyo moja kwa moja hii Champions League pamoja na Europa League unataka kuiua.
Shukrani sana James Samuel, na tuangalie taarifa kuhusiana na meneja wa uwanja wa Lake Tanganyika umewahakikishia wapenzi wa soka mkoani Kigoma kuwa kabla ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam uwanja huo utakuwa tayari kwa kuwa maendeleo ya ukarabati wake yanakwenda vizuri mpaka sasa.
Uwanja kama mnavyoiona, hatua ya kwanza ilikuwa ni kutifulia na kupanda majani, na tumekwisha panda majani uwanja wote kama unavyoonekana, lakini tulianzia chini hivi na tunakwenda, unaona kwamba huku tayari majani yamekuwa yanakuwa, lakini kule yanakuja polepole kutokana na jinsi tulivyokuwa tumepanda. Kwa hiyo awamu ya kupanda majani tumemaliza, tunamwagia maji. Tulikuwa na changamoto ya maji, lakini sasa hivi maji tunayo hapa, tunamwagia na mvua zinasaidia kwa sababu ni kipindi cha mvua, mvua zinanyesha nyingi tu za kutosha. Baada ya hapa majani yakishakuwa yameota, kuna stage inayofuata huwa ni kutoa yale majani ambayo ni hatukuyapanda, ambayo yameota tu. Haya tunayatoa yote, tumekushaanza kuyatoa sehemu hii kama mnavyoona, tumekwisha yatoa. Kwa hiyo tunaendelea kutoa majani. Baadaye majani yakishakuwa yameota yote, hatua ya mwisho itakayofuata itakuwa ni kupitisha shindilia ile kuweka uwanja kwenye level nzuri, na hapo tutakuwa tumemaliza, uwanja utakuwa tayari. Na hali ya uwanja majani yanaota ni hali nzuri tu. Tutawahi muda wa mashindano utakapokuwa umefika, muda wa fainali tutawahi, kwa sababu ya majani yakipandwa huwa ni siku 40 anakuwa tayari kabisa.
Kwa nukta hiyo hatuna la ziada. Kwa muda wote umekuwa nami, jina langu ni Omar Katanga. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.